Sasa ili niweze kujua ni nani jasiri, hebu pambaneni hapa kidogo.
Baba, mimi siwezi kupigana na mdogo wangu.
Kwa nini?
Siwezi kupigana na mdogo wangu.
Nani anayekuambia kwamba upambane? Si mimi babako? Haya, pambana kwanza.
Ah, mimi siwezi.
Pambana!
Kupigana siwezi.
Hasimu, njoo simame hapa. Alafu nikuone Kobelo ukatae, nitakupa adhabu ya kutokula wiki nzima hapa ndani. Na hamna kutoka. Basi inuka. Basi inuka.
Lakini kwa nini unanihukumu kwa vitu ambavyo vilifanyika katika nyakati za utoto?
Utoto? Utoto? Nachokomba mwanao msahau.
Chukua begi, pesa zote za akiba zote kakomba, afu bila hata kuniaga. Sasa ninapokuita unisikia au? Sasa mimi nimekosea nini jamani? Eh? Uone kama unanichokesha?
Nisikilize. Mimi najua nini ninachokifanya.
Hata kama lakini mimi sina kuita, eh? Hela ndani umechukua. Mtoto kapotea. Sasa mimi mbona unataka kuniua na mimi?
Hata kama nimechukua zote si za kwangu, si za kwangu. Mimi mwenyewe najua nini ninachokifanya. Wewe rudi nyumbani. Rudi nyumbani.
Babana.
Rudi nyumbani. Mimi nikisema rudi nyumbani. Mimi si najua mwenyewe ninachokifanya ni nini.
Babana.
Nenda nyumbani.
Umpa.
Dada, mimi ndo nimekuja kwa sababu naona siku zako za kujifungua ndo zinakaribia. Lakini dada, wakati nakuja hivi nimekutana na shemeji. Amebeba kibegi kidogo kidogo. Yaani kila nikimuita anisikie. Kwani vipi dada?
Sijui nianzie wapi mdogo wangu.
Kwa nini dada?
Leo ndo nimeamini kile mlichokuwa mkiniambia. Nimerudi kisimani muda sio mrefu. Niliyoyaona huko, Mungu ndo anajua.
Kimetokea nini?
Si unajua shemeji yako ana ugomvi na yule mdogo wake na familia yenyewe ile ya mizimu.
Dada.
Mama.
Nini dada?
Kama tumbo sijui kiuno.
Dada.
Shani, Shani. Nakufa. Shani, Shani umeenda wapi? Shani! Wewe! Nakufa.
Nakufa mama huyo hapa.
Jikaze mama.
Jipe moyo mama. Jikaze mwanangu, jitahidi.
Shani,
Pole dada.
Mungu atakusaidia mama. Jitahidi mama. Jitahidi mwanangu, Mungu atakusaidia.
Ndindi, Zamoko, Chota na Kamchape. Najua nyinyi hamfahamiani, lakini imenilazimu kuwaunganisha pamoja. Lengo langu mnifanyie kazi moja. Kazi ndogo tu. Kuna mtoto mdogo anasumbua.
Ndio.
Hivyo basi mimi nawaamini nyinyi. Ninachohitaji ni mtoto wangu.
Wala haina wasiwasi kwa sababu hapa kila mtu ana tunguli zake. Kwa hiyo tutaunganisha nguvu zetu. Huyo bado mdogo sana. Sawa sawa.
Basi haina shida.
Aya, usijali.
Basi haina shida. Ninachohitaji mimi ni mtoto wangu tu.
Haina
Nafikiri tungeenda. Mimi najua wapi tutamkuta.
Haya.
Haina haja ya kuogopa.
Ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea, chombo kile nitakipataje? Ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea. Chombo kile nitakipataje?
Ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea,
chombo kile nitakipataje?
Ujue maji kuogelea,
ujue maji kuogelea, chombo kile nitakipataje? Ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea.
Mtu mwenyewe ndo huyu hapa. Wewe si unajifanya mjanja? Si unajifanya mjanja wewe? Sasa nimekuletea wanaume wenzako. Nimekuletea wanaume wa kazi. Fanya kazi. Ninachokihitaji mimi ni mwanangu tu.
Masai mchunga ng'ombe we, alala ng'ombe zangu we, alala maziwa yangu we. Masai mchunga ng'ombe we,
alala ng'ombe zangu we, alala maziwa yangu we.
Ay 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 ay. Aza. Aya. Aya. Ndio. Aya.
Hey!
Nipatie adhabu ya kuchimba makaburi manne kwa wakati mmoja.
Makaburi manne? Makaburi manne sio? Nimepoteza gharama zangu nyingi. Nimepoteza pesa zangu zote kwa ajili ya wewe mshenzi. Fanya kazi. Ninachotaka mimi ni mwanangu tu.
Uchawi kakupa nani wewe? Uchawi kakupa nani? Uchawi kakupa baba au ndugu zake. Uchawi kakupa nani wewe? Uchawi kakupa nani leo? Uchawi kakupa baba au ndugu zake huyo.
Ai!
Uchawi kakupa nani wewe? Uchawi kakupa nani?
Ai!
Uchawi kampa baba au ndugu zake wewe. Ai! Uchawi kakupa nani?
Hivi kwa nini unafanya mambo yote haya? Unahisi sitakuzuru? Hii nafasi ya mwisho kunichezea mimi. Kirudia. Toa mzigo. Toa mzigo ule. Toa mzigo ule.
Maombi.
Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa sababu ya siku njema ya leo. Na ijulikane ya kwamba iko kusudi na ndio maana umetuleta mahali hapa. Umesema umenipa mamlaka ya kufunga na kufungua. Umesema ukifunga duniani litakuwa limefungwa pia mbinguni. Ukasema nikilifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia uhuru kwa huyu mtu. Asante mfalme wa mbinguni.
Inuka.
Nini tena? Eh? Twende tukaone huko ambako nafikiri kuna tatizo. Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu usiyefanana na kitu chochote. Wewe ni Mungu usiyefananishwa na jambo. Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi. Ni wewe Mungu ambaye hayuko atakayefanana na wewe, Bwana wa majeshi. Ninaachilia uzima juu yake. Wewe ni Mungu ambaye unastahili kuabudiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia uzima juu yako. Ninaachilia uzima juu yako. Kila pando ambalo limepandwa ndani yake halina tena mamlaka. Ninaachilia moto wa Yesu Kristo, lipuka ndani yake. Tazama, umesema katika maandiko matakatifu katika Yeremia sura ya 51, ukasema katika ule mstari wa 20, unasema tazama, utanifanya kuwa rungu nami nitaponda kila aina ya ubaya. Ninaachilia uzima juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninang'oa na kuharibu, ninavunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Orika sika randa basaka. Katika jina la Yesu. Ninavunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka! Yes. Fantastic. Yes. Toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia uzima juu yako. Orika sika renda boshaka. Orika sika renda boshaka. Toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia uzima. Yes. Hata ile jicho sio mpango wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natazama ile siku wakati ulikuwa unatembea, Bartolomayo alikusubiri njiani ili apate kuona. Natazama hata huyo jicho ile ndani yake yako mapando ambayo ninastahili kuyang'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia uzima ndani yake, ninaachilia uzima katika jina la Yesu Kristo. Haya, ona. Yes.
Mwanangu, umesamehewa, lakini usitende dhambi tena.
Huwa anaonyesha njia kwa waja wake. Tangia tumekutana na hawa vijana, kwa namna moja au nyingine nimeona kabisa Bwana ameweka mwanga wake kwao na kwetu pia.
Amina.
Na imani wazi wazi kwamba kukutana kwetu pengine ikawa faraja na faida hata kwa vijana wengine. Unaitwa bwana nani?
Mimi naitwa Kobelo. Mimi naitwa Simu.
Na imani kabisa kuna haja zote za kuwaweka hawa vijana karibu na kanisa ili iwe faida kwa vijana wengine. Na iwe fundisho zuri kabisa ambalo linampendeza Mungu kwa vijana wengine, kwa sababu hawa walitoka nje ya mipaka ya tabia za kibinadamu, lakini kwa rehema za Mungu basi wenyewe wakakumbuka na kuzinduka, wakajua wapi tunatakiwa tuelekee.
Amen. Amen. Lakini pia mtumishi, ninashukuru kwa sababu wamemaliza tofauti zao.
Yeah.
Au sio Kobelo?
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimepotelewa na mwanangu na amekubali kunirudishia na naona mambo yote yako sawa, kwa hiyo ninawashukuruni sana.
Amina. Lakini nakumbuka siku zile wakati tulipokutana nao hawa mabwana tuliwafanyia maombi tu. Kwa hiyo siku ya leo ni vema kabisa tuweze kuwaongoza sala ya toba, maana hawajamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Yeah.
Lakini kabla ya hiyo, ningependa tusome katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka wa 32, unasema: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Najua kupitia neno la Mungu mtakuwa huru, na hii itakuwa rahisi sana kuwavuta wale wengine ambao wako kinyume na mpango wa Mungu. Lakini mtumishi, naona tuwaongoze sala ya toba, basi utawawekea mkono.
Yeah. Sawa.
Asante. Washike vichwa vyao hivi vyote viwili, alafu mtafuatisha maneno haya yanayosema. Sema: Bwana Yesu, mimi nilikutenda dhambi
Bwana Yesu, mimi nalikutenda dhambi
toka tumboni mwa mama yangu,
toka tumboni kwa mama yangu.
Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu,
Ninaamini wewe ndiyo Mungu wa wote wenye mwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tuombe. Funika macho. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, ninakusifu, ninaliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu unayepaswa kuabudiwa. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Na tazama watu hawa wameamua kwamba wawe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wamelipokea neno lako ambalo siku ya leo watakwenda kufanyika kuwa watoto wapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na tazama, mfalme wa amani, ninawazungushia ulinzi kaskazini na kusini, magharibi na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaachilia uzima juu yao. Ninatamka neno la uzima. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini. Amen. Yes. Asante. Asante.
Jamani.
Uji ulimpa.
Ndio maana mimba yake ilisumbua jamani.
Oh. Dada, moja, dada, dada. Oh, twende. Action.
Ah, baba mchungaji.
Eh, mama mchungaji.
Baba.
Huko mnavyojua nyie na wewe mwanamke, mbona mimi sijamuona kwanza?
Mke wangu, si kama unavyofikiria. Yeye alinipatia tu kama zawadi.
Ah.
Wangu kwa tamaa. Hapo ndo peke yake ya tamaa.
Vipi? Cut. Fanya tena.
Heri. Baba Sara. Hivi ni mnanifanya mimi comedy eti? Yaani hakuna jambo ambalo naweza nikafanya likaonekana la msingi eti. Yaani kila jambo tu mnaliona la kijinga.
Hebu kemea kwa staili hiyo.
Toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Sara. Toka pumbavu sana.
Sauti.